بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Najua Allah, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na tunaendelea darsa ya jana yale tuliojifunza katika darsa ambayo wanasema baadhi ya watu katika umma huu wataabudia masanamu. Faida yake tumeyasema jana, na leo tulisema la kuanzia thani ya ashara tuliosoma kidogo jana hilo, lakini hatukulimaliza na tutamalizia mpaka mwisho insha Allah taala. Anasema athaniyata ashara, la 12, ma fihi min alayati alazima, ni yale tuliojifunza ndani yake katika miongoni mwa dalili zilizokuwa kubwa kabisa, aya zilizokuwa kubwa. Minha, naye dalili zenyewe, ikhbaruhu, kutoa habari kwake Mtume SAW sallam, bi anna Allaha zawa lahu almashariq walmagharib, kwamba alimkunjia yeye ardhi hii mashariki mpaka magharibi. Wa akhbara bimaana dhalika, na akatoa habari maana hayo. Fawaqaa kama akhbara bikhilafi ya, na ikawa kama vile alivyotoa habari, kinyume na aljunubi washimali, tofauti na upande wa kusini na kaskazini. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari wake vile vile Mtume SAW sallam, annahu bi annahu, kwa kuwa hakika yake utiya alkanzaini, kwamba amepewa hazina mbili. Wa ikhbaruhu, na vile kutoa habari kwake, biijabati da'watihi, kule kuitikiwa dua lake, liummatihi, kwa umati wake, fil ithnataini, katika sehemu mbili. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake, biannahu manaa thalith, kwamba amezuili manaa, amezuia thalitha la tatu. Pia ikhbaruhu, kutoa habari kwake Mtume SAW sallam, biwuqu'i saifi, kwamba utatuka upanga katika umma huu, wa annahu, na kwamba hakika yake kuitoka, la yurfa'u, hautaondolewa, idha waqa'a, pale utapotokea upanga, yani mapigano, maana yake kisha kutokezea basi hayataondoka. Pia wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake Mtume sasa alipotoa habari, biihlaki ba'dhihim ba'dha, kuangamia baadhi yao kwa baadhi, ni kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Wasabi ba'dhihim ba'dha, na kuchukua na mateka baadhi yao kwa baadhi wenyewe kwa wenyewe. Wa khawfi, na hofu yake Mtume sasa ala ummatihi, juu ya umma wake huu, min a'immati almudhillina, kutokana na viongozi hawa wa dini ambao wapotezaji. Wa ikhbarihi, na kutoa habari kwake Mtume sallam, bidhuhuri almutanabbiina, kwamba watadhihiri watu watadai utume, fi hadhihi al-umma, katika umma huu. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake Mtume sallam, bibaqai taifata almansura, kwamba litabaki kundi moja lenye kunusuriwa, ala alhaqi dhahirin. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake, wa kullu hadha waqa'a, na yote haya yametokea kama akhbara, kama alivyotoa habari, ma anna kullu wahidatin minha abada ma yakunu fil uqul, pamoja na kwamba kila mmoja katika alio ya habari Mtume sasa ni yako mbali sana katika akili, lakini yametokea kama alivyotoa habari. Athalitha ashara, jambo la 13 tulijifunza, hasru alkhawfi ala ummatihi, kule kumzingira hofu juu ya umati wake, min aimmatil mudhillin, kutokana na viongozi hawa wapotezaji. Arabi ashara, la 14, atambihu ala maana ibadati al-awthani, matanabahisho aliyotoa juu ya maana ya ibadati al-awthani, yani kuabudia masanamu maana yake. Haya ni mambo ambayo katika tumemalizia yale yaliyokuja jana katika darsa tuliyosoma juzi. Jana ilikuwa masaili yake, na jana tuliachia la 11 ambayo alisema anna dhalika shartu ila qiyami saa, kwamba hakika hayo Ni sharti mpaka kusimama kiyama, kwamba litapatikana kundi ambao litanusuriwa, na hata kama watu wenye manusura wao na watu wakhalifu, lakini litakuwepo, litakuwa kundi ambalo lenye kunusuriwa, na kwamba hayo ni lazima, ni sharti mpaka kiama kisimame, lazima itokezee hivyo. Na pia tukasoma bishara tu bi anna alhaqa la yazul, kwamba ametoa bishara Mtume sallallahu alayhi katika darasa hili kwamba haki haitaondoka bilkulliya, kwa yote, kama zala fi ma madha, kama ilivyoondoka kwa nyumati zilizopita, bal la tazalu alayhi taifa, isipokuwa halitoacha kuwa katika haki hiyo kundi litakuwepo, kundi litakuwa katika haki tu, dhahirina, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, hatawadhuru yule ambaye atakayewa khadhal, maana yake akawatupa mkono akawa hana haja nao, na wale yule ambaye atakaye wakwenda nao kinyume atawakhalifu, sema hawa wanaje kujiita masalafi sijui nini, lakini maadamu wapo katika haki wao hatawadhuru maneno yao hayo. Wanajiita Ahlus Sunna wal Jamaa kama wanavyosema baadhi ya watu, wakisema Ahlus Sunna wal Jamaa wanakusudia Imamu Ahmad, wakisema salafi wanakusudia masahaba. Sasa wanataka watu wakusudie wapi? Kwa masahaba ndio kwenye njia sawa sawa, ndio tunataka sisi tupite sote huko. Soma alkhamisa qawluhum innal kuffara alladhina ya'rifuna kufrahum ahda sabila min almu'minin, yani maneno yao wanasema wakafiri wale ambao wanajua ukafiri wao, basi wao ndio wameongoka zaidi njia kuliko waumini, waumini hawako njia sawa. Ni maneno ambayo wamesema katika Qur'ani hapo hayo. Nasema haulai ahada min alladhina amanu sabila, yani hawa, yani makafiri wale ambao katika ukafiri wao, hawa ahada min almu'minina sabila, wameongoka zaidi kuliko waumini kwa njia sawa kwa hawa waumini wamepotea maana yake. Haya ni maneno yao ambayo wamesema wenyewe. Inshallah darasa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika darasa nyingine ambayo anasema majaa fi sihri, yale yaliyokuja katika kuhusu uchawi. Tutakuja kusoma darasa hiyo kesho inshallah, kuhusu uchawi kitu gani, na yale hadithi ambazo zimekuja na ayati kutaja huo uchawi wenyewe. Hii tutakuja kusoma kesho inshallah taala. Hali yao naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa, na tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani. Upo bado siku chache tu kuanzia sasa hivi, kama siku 7 au siku 6 tu taingia katika Ramadhani, pengine Alhamisi au Ijumaa tutaingia katika Ramadhani inayokuja, sio ya kesho, Alhamisi ya kesho hiyo inayokuja nyingine baada ya kesho. Tunaweza tukaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Zaidi tunatakiwa kumcha Allah na kuyatekeleza yale ambayo Allah anayaridhia na kujiepusha na kila kile ambacho Allah tabaraka taala amekigombeza na kukikataza. Kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yazal qawla du'u wala qawla zur wala amal bihi falaysa lillahi hajata fi an yada ta'amahu wa sharabahu, mtu ambaye hawezi kuacha maneno ya uongo na kaulu zuri wa shahada zuri na kushuhudia mambo ya uzungu uongo, basi hakuna haja yoyote kwa Allah kwa mtu huyu kwamba aache chakula chake na kinywaji chake, maanake yeye haoni haja, kwa sababu hatomlipa. Bora angekuwa anakula na anakunywa tu. Kwa kufanya kufunga alafu akawa anafanya mambo kama haya, kajizuia kula na kunywa, lakini baadaye anafanya mambo kama haya, haachi maneno ya uongo na haachi kufanyia kazi ule uongo anaosema. Haya ni katika mambo ambayo yasiyotakiwa, ingawa na ni michezo ambayo tunaicheza, yani mfano narda ile, kama zile mabao, karata, zote ni haramu, haijuzu. Watu Ramadhani hujishughulisha na masuala hayo wakaacha kufanya ibada. Makusudio kufanya ibada, watu wanapoteza muda kwa kufanya mambo ya haramu yasiyojuzu kabisa. Haramu wakati wowote ni haramu. Watu ndio huingia Ramadhani wakafanya hayo na wakaacha masuala ya ibadati, kujishughulisha na durusu, qiraatul Qur'an, adhaka, adhkari. Na mtu siku zote mwenye kufunga, mbora katika wenye kufunga ni yule ambaye anadumu na adhkari katika funga yake, si yule ambaye anadumu na porojo, anaunda mambo ya kipuuzi, kuangalia kwenye ma TV, television. Television haifai kwanza. Sasa hadha, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma.